Mtoto huyu ameugua ndani ya mwaka mmoja.
Ndio.
Baba yake na mama yake katika familia walimchukua kampeleka kwa waganga. Baada ya mwezi wa tatu
Unatuambia kwa ufupi kidogo.
nilirudi kutoka Dar es Salaam. Baada ya kufika hapo nikakuta huyu mtoto tena wamempeleka kwa mganga kienyeji pale kijijini kwetu karibu.
Ndio.
Huyu mtoto kwa taarifa akawa amekufa, mimi sina habari yoyote.
Wewe ni nani yake?
Mimi ni jirani tu na huyu mtoto, nikasikia amekufa wakati huo kwa mganga wa kienyeji.
Ukasikia amekufa kwa mganga. Aha.
Wakati huo nachangisha hela mitaani mitaani kwa ajili ya mimi ni kiongozi mwenyekiti wa mtaa.
Unachangisha kwa ajili ya nini? Oh, basi wewe ni mzuri sana na watu wa mtaa wako wajue.
Ni kweli.
Ulikuwa unachangisha ili kusaidia mtoto.
Mchango ule ulikuwa unahusu ujenzi wa madarasa ya shule.
Ndio. Ah.
Sasa nikipita pita ndo nikasikia watu wanaongea kwamba hapo kuna mtoto kafa, kuna mtoto kafa.
Ah.
Watu wamejaa pale sasa.
Wamejaa.
Wamejaa.
Ah, ulikuwa unachangisha mchango wa nini?
Mchango wa shule.
Ndio.
Basi nikaendelea nikaone na mimi kwamba huyo mtoto amekufa wapi. Nikaingia hapo kwa mganga wa kienyeji.
Ndio.
Nikamkuta huyu mtoto na watu wamejaa, kweli mtoto huyu kafa.
Aha.
Cha kufanya nikamwomba mganga wa kienyeji huyo, nikamwambia naomba nikachukue upako nije nijaribu kumpa mtoto huyu.
Ah. Aha.
Akaniambia uje na upako umpe mtoto aliyekufa namna hii, wewe unajitafutia aibu.
Rudia tena, ulimwambia nani?
Nilimwambia mganga wa kienyeji naomba nifike nyumbani nichukue upako, mafuta ya upako.
Mafuta upako. Mtoto akiwa ameshakufa.
Mtoto amekufa, nimemshuhudia kwa kumshika kabisa.
Ukasema nikachukua mafuta upako.
Nikasema ngoja nikachukue mafuta ya upako. Akaniambia mafuta ya upako yataweza nini?
Utatutia aibu.
Watakutia aibu bure.
Aha.
Nikamwambia naomba tu niruhusu maana hapa ni kwako.
Ndio.
Akaniambia akachukue. Nikakimbia nikaenda kuchukua kile kichupa, nikamimina kile kimfuniko, nikamwambia bibi yake panua mdomo.
Ndio. Panua mdomo.
Akapanua mdomo, nikamiminia kile kichupa. Nikachukua maji nayo nikamimina kwenye kimfuniko, nikamiminia tena. Baada ya hapo nikachukua yale mafuta ya upako nikampaka mtoto huyu usoni, na hapa tumboni na miguuni.
Kipaji cha uso. Ndio.
Lakini wakati huo tumeshatangulia kupiga magoti na kuomba.
Ah.
Kwa sababu hawajui sala ya baba yetu, mimi nikaa naimba kama peke yangu.
Ukapiga sala baba yetu pale.
Peke yangu. Maana wenyewe wananifuatilia lakini hawawezi.
Ndio.
Baada ya hapo kama Mungu aliniambia shika mengine mkononi mmwagie maji.
Mafuta Ah.
Nikamwagia yale maji. Nilipomwagia nikana wasiwasi. Mbona hanyanyuki, mbona hafanyi chochote?
Aha.
Sasa hofu ikanijia tu, nikaa ninaangalia angalia, tunasema sijui itakuwaje.
Hujui itakuwaje? Ulimwagia maji.
Nikamwagia maji sasa.
Aha.
Baada ya sekunde ni chache tu basi mtoto akalipuka na chafya.
Akapiga chafya.
Akapiga chafya pale pale.
Inua mikono yako mpigie Yesu makofi. Shangilia jina la Bwana. Aha.
Basi wazazi wake na watu wote walikuwa wamejaa walianza kutaka kumshikilia, nikamwambia mwacheni tu atembee.
Mwacheni atembee.
Mwacheni atembee. Akawa anatembea kwa shida sana.
Akaanza kutembea.
Akaanza kutembea. Mimi nikatoka pale nikachukua ile chupa na yale maji, nikamwambia sasa naomba mshughulikieni tu, mpeni chochote Maji yale niliyokuwa nimeshika nikamwachia kidogo, Na mafuta yale nimwachia kidogo.
maji ya upako. na mafuta.
Kuna soda fulani wakaileta ili aitumie, nikamwambia mchanganyieni, msimpe dawa tena zingine hizo hizo ziacheni tu za mganga wa kienyeji.
za mganga, Hallelujah. Sasa umekuja naye, wazazi wake wako wapi?
Nimekuja naye, wazazi wake wako hapo. Nimekuja na mzazi wake wa kiume ambaye ndo baba mwenye mtoto huyu.
Aha, yuko wapi?
Na wengine waliyemuona.
Waliokuwepo, walishuhudia akiwa amekufa.
Ndio.
Waambie njoo. Unajua kuna akina Tomaso, na mimi napenda sana uje na mashahidi ili wale wanaofikiri Yesu hatendi miujiza wapate kuamini pia. Naomba waite sasa kwa sauti yako.
Na Tapai pamoja na wenzako, naomba mje hapa.
Wakimbie, wakimbie kwa haraka.